Ukubwa wa kusudi ulilolibeba ndio ukubwa wa vita unayopitia. Amen. Tumeangalia hapo kwenye kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Lakini kwenye mabega hayo hayo wakaenda kumwekea msalaba pale pale. Kwenye uweza wa kifalme msalaba ukawekwa pale pale, akaubeba pale pale. Maumivu akaanza kuyasikia. Yaani sehemu ambako uweza wa kifalme, alafu maumivu anaanza kuyasikia. Alikuwa hajabeba eti anatembea tu kawaida tu. Jamani. No, alikuwa anasikia maumivu. Shetani anakupa maumivu kwenye ile eneo ambalo umezaliwa kuifanya, kwenye ile kazi ambayo umezaliwa kuifanya. Anakuletea maumivu, uchungu. Kama ni kwenye uzao anakuletea uchungu. Kama ni kwenye kazi anakuletea uchungu. Amen. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila upinzani wa kiroho ninauvunja kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, nakushambulia kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu nakushambulia katika jina la Yesu. Vile vizuizi ulivyoweka mbele yangu naviondoa kwa damu ya Yesu. Naviondoa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Umeona nguvu ya kusudi. Sasa hebu anza kujikagua, hivi wewe umezaliwa kufanya nini? Ndio maana Yesu Kristo akasema ukomboeni muda, komboeni muda, komboa muda. Kwa nini tukomboe muda? Ndio maana ukiangalia watu ambao wanacheza mpira wanapewa dakika 90 uwanjani. Zile dakika 90 unashangaa mtu anakimbia kabisa pale, yani anakimbia, ana sweat kabisa, anajua dakika 90. Lakini katika zile dakika 90 kuna mwingine anatoka, anatolewa hesabu. Akati anatolewa kuna watu wanalia, lakini kuna mwingine anaingia uwanjani watu wanapiga makofi. Ni sana leo hii kuna watu wanakufa, watu wengine wanahuzunika, lakini kuna katoka anazaliwa, watu sehemu wanacheka, wanafurahi kabisa. Muda dakika 90 zinaamua umetumwa kufanya nini. Yesu Kristo miaka 33 pameshaamua. Anakuambia Baba, mimi tayari imekwisha. Ile kazi niliyotumwa kuifanya nimeimaliza. Sasa Baba, nakuja kwako. Lakini angalia alivyokuwa anasema kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wa ukianzia pale mstari wa 14, 15, 16, 17 na kuendelea pale, utaanza kuona. Baba, nimewapa neno lako, ulimwengu umewakataa kwa kuwa wao si wa ulimwengu. Yesu anaweka tena maombi vizuri. Siombi kana kwamba uwatoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde na yule mwovu, kwa sababu shetani anashambulia ulicho kibeba. Yesu akabadilisha, akaweka maombi vizuri, yani clear. Baba, sio na kwamba naomba, yani sio na kwamba mimi nasema waondoe wasiishi ulimwenguni. Waache waishi, lakini uwalinde na yule mwovu, kwa sababu alikuwa na experience, amekutana naye. Kwa sababu alikuwa na experience, yule mwovu amemwona live live alipokuwa yuko forte, akaletewa majaribu. Alikuwa na experience kabisa, akasema sasa Baba, mimi nawaacha, lakini yani mimi ninachokuomba tu Baba, walinde na yule mwovu. Alafu sasa akaanza kutupa maarifa sasa. Amen. Akaanza kutupa nini? Maarifa. Sasa watu wangu wanaangamia kosa nini? Maarifa. Sasa yale maarifa akatupa na funguo. Sasa mtu aliyopewa ufunguo hajitambui. Hajitambui. Yupo kwenye umati wa watu, anashangaa kijana au mtoto analia, anasema jamani, watu wananibeba, watu weusi wananibeba. Huyo mtu mwenye ufunguo naye anaanza kulia, jamani, wako wapi? Mbona mimi siwaoni jamani? Anaanza kulia.
Anashindwa kusema katika jina la Yesu. Hakuna mtu kubebwa hapa kwa damu ya Yesu. Wote mnayobeba na wakamata kwenye ulimwengu wa roho na wafunga kwa jina la Yesu. Umeona sasa? Yesu akatupa kila kitu. Alafu akasema nitawapa msaidizi Roho Mtakatifu. Huyo atawaongoza. Yaani huyo atawaongoza. Amen. Ifikie wakati Roho Mtakatifu, naomba niongoze kwenye jambo lote, kwenye uchumi, ongoza maisha yangu. Kwenye kila hatua Roho Mtakatifu niongoze. Huyo ni mwalimu. Unaambia mwalimu, nifundishe, nifundishe, nipe hekima ya ajabu, nifundishe Roho Mtakatifu. Umeona? Yaani ameachilia, ametupa kila kitu. Kwani Yesu Kristo ametupa Roho Mtakatifu? Kwenye kitabu cha Mathayo 4 utaona Yesu Kristo akati amefunga, ipo kwenye maombi. Biblia inasema hivi, hali yani akiongozwa na Roho nyikani. Ndio maana wakati Yesu anaondoka akasema, sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi, ambao huyu msaidizi ndio Roho Mtakatifu. Atawaongoza kwenye kila hatua. Roho Mtakatifu saa ingine anakufunulia, Bwana mwanangu, embu omba. Mwingine anaweza akakandamizwa usiku amelala, anakandamizwa, lakini anasikia ndani kuna kitu kinanena, kinanena, kinanena mpaka yeye anajua kushtuka, kile kitu kinafyatuka. Roho Mtakatifu. Amen. Ndio maana Yesu aliwaambia kabisa, aliwazuia wanafunzi wake, ni kweli mimi naondoka, lakini msiondoke hapa, msitoke hapa mpaka mtakapojazwa. Wait there mpaka mtakapojazwa. Mimi naondoka, lakini siwaachi yatima. Mwovu yupo, shetani yupo. Amen. Mathayo, ngoja tulisome andiko ili pia tupate kuelewa vizuri. Yohana 17. Yohana 17 mstari tuanzie tupate story vizuri. Hapa ukisoma kwenye mstari wa kwanza, kitabu cha Yohana 17 mstari wa kwanza, utaona hapa Yesu Kristo amenyoa mikono yake juu anaomba. Lakini naomba ili tuanze mstari wa 10 tu tuone Yesu Kristo anazungumza. Anasema hivi, Yohana 17 mstari wa 10. Na wote walio wangu, tusome 1 2 3. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwako pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema wapi? Ulimwenguni. Yaani Yesu Kristo anasema, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mstari wa 15, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo. Amen. Siombi kana kwamba uwatoe. Wabaki hapa hapa. Na mimi nilikuwa hapa hapa ulimwenguni. Nilikutana na shetani kabisa kwenye huduma yangu, nimekutana naye. Mungu, mimi siombi, lakini ule mziki ule walinde. Ndio maana pia akati anaondoka akaanza kuachia vitu juu yetu. Roho Mtakatifu akaanza kuachia. Amen. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ya kusudi, yaani ile kusudi linakutana na upinzani wa ajabu. Ndio maana Yesu Kristo anasema siwaache. Mungu, siombi watu, lakini uwalinde na ule mwovu, kwa sababu mwovu ana tabia ya kushambulia kusudi. Anashambulia umebeba nini? Anakuletea na pachika. Anapanda visivyo vya kimungu. Amen.
Anapanda visivyo vya nini? Vya kimungu anapanda. Unashangaa anaweza akapanda ugonjwa. Ulikuwa unataka ufike sehemu fulani, lakini kapanda shetani akasema panda ugonjwa ndani. Unaweza kusema mbona hivi? Mbona hii inakuwaje hii? Hospitalini hakuna ugonjwa. Tatizo la kiroho linahitaji msaada wa kiroho katika jina la Yesu. Umeona? Kumbe shetani anashambulia kusudi. Watu wengi wameacha kusudi la kimungu kwa sababu ya pesa. Ukisoma kwenye Biblia utaona Yesu Kristo yuko kwenye maombi, shetani anamtokea, alafu anamuonyesha milki zote kwa dakika moja. Anaambia nisujudie nitakupa. Sujudu tu. Yaani wewe nikubali tu. Ni appreciate. Yaani kumkubali. Sasa leo hii tunasema ile appreciation, yani ile kumkubali ni matendo yako unayofanya. Yanakuonyesha unamkubali Mungu, unamkubali shetani. Unamsujudia Mungu, unamsujudia nani? Yaani Yesu Kristo. Shetani anambia nitakupa hizi milki za ulimwengu kwa dakika. Wewe nisujudie tu. Alafu Yesu anamwambia hivi, imeandikwa. Imeandikwa. Neno lipo wapi? Ndani. Sasa ni hatari sana kutembea pasipokuwa na neno. Ni hatari. Ni hatari kabisa. Biblia inasema hivi, Yesu wakati ana njaa hakujua kama shetani anatokea saa ngapi. Wakati yuko kwenye maombi siku ya kwanza, shwari kabisa, amani kabisa. Lakini Biblia inasema alipoona njaa pale pale shetani akatokea round. Alafu anampeleka sehemu ambako yani anajua hapa ana njaa. Alafu anamwambia badilisha haya mawe kwa nini? Mkate. Kwa sababu anajua akishabadilisha tu hayawezi kubakia salama. Sehemu ambako una uhitaji ni sehemu ya kuwa makini, ile sehemu ambako ndo una uhitaji, kwa sababu shetani anaweza kawa around. Ndio maana alipoona njaa shetani akamtokea pale pale. Nimekuja bwana, siku ya kwanza sikuja, ulikuwa na nguvu. Nimekuja siku hii naona yani una njaa sasa. Hapa sasa ndo hapa penyewe sasa ndo pamekucha sasa. Kwa sehemu ambako una uhitaji, unaona ndo una uhitaji, ni sehemu ya kuwa makini, kwa sababu shetani hapo hapo alipohisi njaa, Ibilisi akamtokea. Akati siku ya kwanza ilikuwa ni amani. Siku ya pili jamani, amani kabisa. Leo ni amani. Lakini sasa ndo jamani, yani jamani njaa, nahisi njaa. Yeye nahisi njaa. Au shetani hapo hapo. Sasa alikuwa na uhitaji wa chakula. Akaanza kumpeleka sehemu ambako kuna uhitaji. Amen. Sasa Yesu Kristo mpaka anasema hivi, umlinde na yule mwovu. Alikuwa anajua kabisa kuna watu wameacha makusudi la kimungu wakafuata mali, mali za masharti. Amen. Ashukuriwe Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi katika jina la Yesu. Akitupa kitu, kitu kinadumu milele katika jina la Yesu. Yaani akikupa kitu, yani kile kitu kinadumu katika jina la Yesu. Ndio nashangaa kuna watu wanapewa mali, kuku anadonoa vimahindi, anapewa vimahindi viwili au vitano. Vingine viko nusu, kingine kiko kimoja. Unashangaa kuku anadonoa pale pa pa pa, anadonoa kahindi kanusu. Maana yake unaambiwa wewe utaishi nusu mwaka tu. Unamshangaa kuna mtu anaweza akavuma kabisa, mkamsikiza ukamwona kwenye mitandao amevuma kabisa, lakini baada ya nusu mwaka kaugonjwa kanatokea ka kansa, kwa heri. Shetani akikupa kitu huwa hakidumu. Mungu akikupa kitu huwa kinadumu katika jina la Yesu. Sasa chagua. Sasa watu wengi wanapenda njia za shortcut. Mimi niombe.